Maji kutawazwa kwa Gideon Moi kama msemaji wa jamii ya Wakalenjin kunatarajiwa kuongeza ushindani wa umaarufu baina yake na naibu rais William Ruto.
Naam, na huku siasa za mwaka 2022 zikianza kushika kasi, tayari kinara wa chama cha mashinani Isaac Ruto amerejea katika kambi ya naibu rais na kuahidi kumuunga mkono katika azma yake ya kuwa rais.
Na Chemutai Goin na taarifa zaidi kuhusu mvutano huu wa siasa za eneo la bonde la Ufa.
Baada ya jaribio la kwanza la kumtawaza seneta wa Baringo Gideon Moi kama msemaji wa jamii ya Wakalenjin kutibuka, hatimaye hapo jana kikundi cha wazee kutoka jamii ya Talai kilifanikiwa kufanya hivyo, Gideon Moi akikabidhiwa vifaa vya kuonyesha mamlaka yake na pia kupewa idhini ya kuzungumza kwa niaba ya jamii ya Wakalenjin.
Tunataka sauti yake isungumuze kama Moi, kama baba yake. Baba yake ilikuwa naongoza katika Rift Valley.
Tukio hili sasa likitarajiwa kuchangamsha siasa katika eneo la bonde la Ufa, huku naibu rais William Ruto na seneta huyo wa Baringo wakitarajiwa kumenyana kisiasa, kwani kila mmoja ana azma ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Na huku kila mmoja akitafuta umaarufu katika eneo hilo kubwa la bonde la Ufa ambalo lina mamilioni ya kura, tayari azma ya naibu rais imepigwa jeki baada ya mmoja wa wale waliokuwa wakimpinga kuamua kumuunga mkono.
Kuungana na Mheshimiwa William Ruto is because sera zake inafanana na ile mimi nimekuwa nikisukuma.
Hii serikali tutahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya, vile tunasaidia kampuni kubwa, lazima tuanze kusaidia mwananchi mdogo hapa chini.
Baadhi ya viongozi waliozungumza katika mkutano wa naibu rais katika kaunti ya Kericho mapema wiki hii wakimtaka kutolegeza kamba na kuapa kusimama naye.
Wewe sio personal assistant, you are a principal assistant, na kuna tofauti. Tofauti ni kwamba kazi ya kikatiba wewe saidia Uhuru Kenyatta. Ikifika ni kazi ya siasa ya hiyo vitu ya BBI na hiyo ingine, wewe kaa kando. Sisi hustlers tumekuambia ng'ang'ana na kazi yetu, wachana na hiyo ingine ya kisiasa.
Kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa, seneta wa Baringo anatumia migawanyiko katika chama tawala cha Jubilee na hasa mikwaruzano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kuwavutia watakaomuunga mkono.
Tunaeleza IEBC wafanye haraka, wafanye verification ya hiyo signature milioni 1, twende kazi.
We want to begin the process of referendum immediately.
Kwa miaka mingi, seneta Gideon Moi ameonekana kuegemea umaarufu wa babake. Sasa wengi wanasubiri kuona jinsi ataendesha kampeni zake baada ya kifo cha babake Mzee Moi. Kwa wiki kadhaa, seneta huyo ambaye ana azma ya kuwania rais katika uchaguzi ujao amekuwa akizuru baadhi ya kaunti kuuza sera zake. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ni nani kati ya naibu rais na seneta wa Baringo ataibuka mshindi na kuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.